Juu ya tukio hilo, mkuu wa zimamoto na uokozi mkoa wa Kaskazini Pemba huko eneo la tukio Kipangani Juu, wilaya ya Wete, Muumbwa Haji Hamadi amesema chanzo cha moto bado hakijajulikana, lakini wamefanikiwa kuuzima moto huo kwa wakati na kuwasisitiza wananchi kuendelea kushirikiana kutoa taarifa za majanga.
Nimepata taarifa kwamba kuna moto unawaka Kipangani kwa sheha wa zamani. Hatua tulichukua ni kutoka gari na kuelekea kwenye tukio. Bahati nzuri tulipokuja tukakuta kuna moshi mwingi chumbani, ikabidi tuje kwenye chumba tutazame ni sehemu gani inawaka. Tulipofika tukagundua kwamba kwenye kabati ndio kunawaka moto. Tulichokifanya ni kuvunja kabati na kutoa tulikuwemo kwenye kabati, na hakuna sehemu nyingine iliyoathirika katika nyumba isipokuwa kabati peke yake. Wito wetu tunatoa kwa wananchi kwamba wanapoona dalili yote ya moto au moshi mwingi watupigie simu kama walivyofanya leo.
Mwanafamilia ambaye ni muhanga wa tukio hilo, Abdalla Ali Saidi, ameeleza namna ilivyokuwa, huku mwananchi aliyeshuhudia tukio hilo naye Moza Hamisi amesema.
Wakaja wajomba wao wako ndani wanakuja kunipa taarifa, wananiambia mjomba, moto unawaka chumbani. Kanibidi mimi nitoke niache duka wazi niende chumbani kuzima moto. Nikaanza kuchukua maji na kuambia wajomba waite watu kama moto ndani unawaka. Bahati nzuri, bahati mbaya, nikaja nikatoa fuse za umeme nyumba zote mbili. Nikashukuru nikafanikiwa kutoa fuse na nikaenda nikazima na main switch ndani huko. Tukaendelea tena kuzima moto. Tukakaa kiasi kidogo, wakaja fire na majirani waliokuwa wema wakaja wakatusaidia, tunashukuru alhamdulillah. Kwa
Safari zangu pilika zangu nikapita maeneo ya hapa jirani nikakuta moto na moshi unaendelea kuwaka, ndio nilipochukua juhudi nikapigia watu wa moto, wakaja wakazima na wakajitahidi, alhamdulillah alifika mapema. Kilichoathirika bado hatujakijua.
Diwani wa kuteuliwa wilaya Wete Mohamed Suleiman Osmani amewaasa wananchi kuacha kutumia nyaya chakavu ili kujikinga na majanga ya moto pamoja na kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la zimamoto na uokozi.
Lakini napenda kuchukua fursa hii kuwasihi wananchi wa ngazi mbalimbali kwamba wasijaribu kutumia nyaya za umeme zilizoharibika majumbani mwao, kwa sababu hali hii inaongeza katika kiasi kikubwa kuhusiana na athari hizo majanga ya moto. Lakini vile vile pia panapotokezewa katika masuala kama haya, wafuate maelekezo kwa wataalamu, kwa sababu mambo haya si ya kawaida kwa ujumla. Na niseme tunitoe wito kupitia ngazi za kijamii, lakini pengine wadau wote husika watoe mashirikiano ya pamoja na.
Nikiripoti kutoka hapa Shehia Kipangani, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.